Pesa zao, wengine wakanunua uwanja wa kanisa wakajenga hekalu, wengine wakanunua sipika, wengine wakachonga madhabahu ya vioo, wengine kwa sana, wakasema wanafilisika, wakasema wamefanya mambo hayo kwa ajili ya kusaidia mitume. Baraza lote likasema huyu hana akili sawasawa. Yesu akawatokea usiku akawaambia, huyo mnayesema hana akili sawasawa, yeye tunaona ni tajiri wa imani, kwa sababu ametenda mambo mema yanayonipasa mimi niliye mbinguni. Sema amen. Tuhakikisha kwamba tunafanya mambo ambayo yanampasa Mungu, ambayo ni mema siku zote. Haleluya! Jina la Bwana barikiwe. Hizo ndizo habari za Yesu ninayekwambia. Ukifanya mambo mazuri utapata mambo mazuri, ukifanya mambo mabaya utapata mambo mabaya. Leo nataka nikwambie, hakikisha unafanya mambo mazuri yanayompendeza Mungu, yanayostahili Mungu, yanayotaka Mungu aweze kuyafanya. Mimi katika siku zote ambazo utakazokuwa hapa nasimama hapa, lazima nihakikishe la kufundisha habari zinazomhusu Mungu, wala sio habari za kuleta chenga, wala sio habari za kubabaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbinguni kule tutakuwa tukienda, jinsi unavyoona wachungaji wamekaa mahali hapa mbele, ndivyo itakavyokuwa darubini ya kule mbinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 9:13 inasema watiini wanaowaongoza, maana hao ndio watakaotoa hesabu siku ile ya hukumu au siku zile mbele za Bwana. Maana yake ni kwamba yule kiongozi alikuwa anawaongoza ndiye wa kwanza atakayesimama mbele yenu. Ndivyo itakuwa kama Musa na wana yule jamaa mmoja ambaye anaitwa mchungaji Kora, ya kwamba njoni hapa, waliokaa pamoja na Musa, waliokaa pamoja na Kora. Watu ambao walienda kwa Musa walikuwa salama. Watu ambao walienda kwa Kora walisema ni wao ni mchungaji, wakashangaa ardhi zinapasuka inawameza, wanabaki huko huko. Watu wale ambao walikuwa kwa Musa wakasema, kuanzia leo tutakusikiliza Musa, kuanzia leo tutakwenda na wewe, kuanzia leo tutavuka na wewe, kuanzia leo kile utakalotuambia tutatii, kwa sababu alikuwa ni kiongozi bora aliyeweza kuongoza sawasawa. Na mimi nataka nikwambie katika maisha